Uganda ni my second home, yani ni sehemu ambayo ni kama nyumbani. Ni kama nyumbani na maisha tofauti na nayoishi huku Tanzania. Tanzania huku na Maybach, ukienda Uganda na G-Wagon. Umenielewa? Kwa hiyo kule nako ni sehemu ambayo naishi na natafuta maisha kule pia natafuta huku. Kwa hiyo mimi ni mtu ambaye natafuta kote kote. Kwa hiyo Uganda ni nyumbani, na baadhi ya watu wa Uganda na wao hawanielewi kama vile ambavyo watu wa Tanzania hawanielewi. Si tunaelewana? Hawanielewi, yani hawajui mambo mengi kuhusiana na mimi. Wananiona tu. Kwa hiyo siwezi nikasema wananichukuliaje. Unajua namna anavyokuchukulia mtu ni yeye mwenyewe. Wewe huwezi ukasema mtu fulani ananichukulia hivi. Yeah. Kwa hiyo mimi sijui wananichukuliaje, lakini ni wananiheshimu na by the way naweza nikasema wananiogopa. Yaani sasa hivi East Africa hii utanifananisha mimi na nani? Yaani kijana gani ambaye utanifananisha na mimi? Hakuna.
Okay.
Hapo hapo Chifu, kwa wiki hii nimefuatilia posti zako za Instagram, karibu posti za wiki nzima, kila unachoposti comment ambayo inajirudia sana ni kwamba mbona huyu jamaa anaonekana ana hela lakini sura haina nuru. Yani wanasema uso wake unaonekana hana furaha.
Okay.
Ni comment ambayo inajirudia sana na watu wanazungumza sana hivyo. Pengine kweli kuna kitu ambacho wiki kadhaa hizi tajiri kimekuwa labda kikufanye uso uonekane hauna furaha na nini, maana unaongea lakini wanasema mbona sasa unaonekana unaongea lakini
Una
Una
yani
majonzi.
majonzi. Okay. Kitu ambacho watu wengi hawajajua. Ukishakuwa na pesa sio kuwa na furaha. Yaani kadi pesa zinavyoongezeka ndivyo stress zinavyozidi na ndivyo changamoto zinaongezeka. Naweza nikasema pesa kuwa nayo sio kuwa na nuru. Unaweza ukawa hauna pesa na ukawa na nuru. Sidhani kama kwenye kamera kule watu wanavyoniona wanaweza wakawa wanaona kama sina nuru, kwa sababu mimi mwenyewe nikijiona nina nuru na nimeng'aa. Wewe unaniona mtoto mdogo na miliki hela, niko vizuri, utaniambiaje sijang'aa mzee? Kung'aa nimeng'aa, lakini stress huwezi ukavuka. Ukishakuwa na hela stress lazima ukutane nazo, kwa sababu challenge zinakuwa kubwa. Yaani mtu mwenye kipato kikubwa na challenge za maisha zinakuwa kubwa kutokana na kipato chake. Kwa hiyo mtu ambaye hana pesa, stress zake yeye ni apate chakula ale. Akishakula anakojoa anaenda kulala. Sasa huyo atakuwa na stress gani? Lazima awe na nuru.
Okay.
Sasa mimi nina mambo mengi, nina watu wengi wananitegemea, nina watoto yatima, nina wajane, nina familia, nina ukoo, na watu wengine pia, na nyinyi muokote. Nikutana na watu wengine pia na wao waokote. Kipotoshi hapa na yeye anipigie simu aniambie nataka kuweka full tanki mafuta. Aokote, nitakuwa na nuru itoke wapi?
Kumbe anaokota sana kipotoshe.
Mtamuoje yeye mwenyewe.
wakati leo upo safarini bwana, upo kwenye ndege unarudi Tanzania, moja kati ya posti ambayo uliposti Instagram ni kuwakumbusha vijana kuhusu kuendelea kutokaa kwenye giza, kwa maana kwenye mafanikio na nini, lakini kitu ambacho mara nyingi unakigusia ni mambo ya kiukoo. Ni kwamba kuna siri kubwa ambayo ipo kwenye mafanikio kupitia kabila labda au ukoo. Maana hata leo nimeona posti yako unasema kwamba laana za ukoo sijui ndo zinaendelea kukutesa.
Yeah. Okay, ngoja nitoe ufafanuzi kidogo. Sisi wote hapa ambao tumekaa hapa tumezaliwa kwenye familia au kwenye koo ambazo ni za kimaskini, by the way. Wewe umezaliwa kwenye ukoo wa kitajiri?
Hapana.
Wewe wa kimaskini. Sasa kuna zile laana ambazo huenda wazazi wetu washai kufanya makosa huko nyuma kipindi cha maisha yao. Kama yale makosa hawakuyasawazisha, yanaendelea kuenda kwa kizazi na kizazi na kizazi. Sijui tunaelewana? Unaweza kukuta leo hii mtu anaishi maisha fulani, anateseka kwenye maisha. Kumbe sio ile njia yake. Ni kwa sababu tu hajui babu yake au babu yake au bibi yake aliwahi kufanya nini huko nyuma. Lakini kuna mtu mwingine unaweza kukuta ukoo wake hauna laana wala nini, lakini hawana tu uelewa wa kujijua wao ni wakina nani. Kwa sababu mimi naamini sana katika mizimu ya kwetu. Kwa nini naamini katika mizimu? Mizimu ishakufa, lakini iko na sisi kwa muundo wa nafsi. Sasa yenyewe inaona vitu ambavyo sisi kwa maisha ya kawaida hatufanyaje? Hatuoni. Kwa hiyo ukijiungamanisha na mizimu ya kwenu, automatic hata kama kuna mambo mabaya yanakuja kutokea kwenye maisha yako, unakuwa unapata sign, unaona, unajua kwamba kuna kitu kibaya kinataka kutokea. Kama kuna vitu ambavyo inaweza ikatokea labda mtu akafariki au mtu akafanyaje, unaanza kuona kabla mambo hayajatokea. Si umenielewa? Lakini pia unaanza kujua kwamba unatakiwa ufanye nini kwenye maisha ili ufanyaje, ili ufanikiwe. Tunaelewana sijui? Kwa hiyo kuna watu ambao wanaishi kwenye hii dunia wanateseka, sio kwa sababu walizaliwa ili wateseke, hapana. Walizaliwa waje kuishi maisha mazuri, lakini wazazi wao, mfano mimi nimezaliwa kwenye ukoo wetu, najisemea mimi, Babangu alivyonizaa, baba azai by the way, sio?
Mama.
Mama alivyonizaa, nilivyokuja duniani nikapewa jina, utaitwa Godi. Lakini mimi mwenyewe sijajitafuta kwamba nijijue mimi ni nani yule wa ukweli. Si tunaelewana? Umezaliwa tu kaambiwa wewe utaitwa Godi, wewe utaitwa Kasamalu, utasali kanisa fulani, utakuja hapa utasoma shule hii, soma ili baadaye uje kuwa mtu fulani. Usiposoma utafeli, utafilisika. Sali wewe kusali utasali hapa. Umenielewa? Yaani tumepangiwa kila kitu. Kitu ambacho hatujajitafuta kujitambua sisi ni wakina nani. Kwa hiyo tumelelewa kwenye, naweza nikasema kwenye mifumo au kwenye muundo ambao wazazi wetu wametulea, hawajatuambia siri kuhusiana na familia ukoo zao. Huenda babu yangu mimi, mfano, mimi sipendi kuongelea watu. Mimi babu yangu alikuwa chifu. Alikuwa anatoa kafara za wanyama, anachinja, lakini pia yeye ni mtu ambaye alikuwa anasaidia sana watu, yani kijijini kwake pale, kwa sababu yeye ndo alikuwa chifu wa kijiji kizima. Yeye alikuwa na mali, sio mali nyingi, lakini alikuwa ni mtu ambaye kwenye kijiji ukiongelea chifu ni mtu ambaye watu wakienda wakilima mazao wanampelekea yeye, ng'ombe akizaa watoto wengi, labda amezaa mapacha, mtoto mmoja anapatiwa. Kwa hiyo chifu anakuwa na vitu vingi. Kwa hiyo yeye anaanza kuvisambaza kwa watu wasiokuwa navyo. Umenielewa? Kwa hiyo mimi nimeenda kuchukua ile image ya babu yangu ndo naishi nayo, lakini baba yangu alikataa. Kwa hiyo kuanzia pale kwenye uzao wa baba tukaanza kuto kuambiwa mambo ambayo babu yetu alikuwa anafanya nini, anayafanya. Tunaelewana sijui? Kwa hiyo mimi kama ningekuwa watoto wengine ambao tumezaliwa kwa baba yangu, tungefata ile misingi na maelezo ambayo baba anatupa kuhusiana na dhehebu lake. Maana babangu ni mchungaji. Mpaka sasa hivi hakuna mtu ambaye angeenda kukata chini ya umaskini ya ukoo wetu. Wote tungekuwa maskini kwa sababu tungefata sheria zile zile ambazo baba ametupa. Si tunaelewana? Mnanielewa sijui? Kwa hiyo mimi nikapita pembeni kutaka kujua, kufumbua. Yaani mimi nilikuwa mtoto kama watoto wale wanaonekana ni watukutu na nini. Nikafumbua kutaka kujua babu yangu alikuwa nani. Huyu baba ndio mchungaji, lakini je, ilikuwaje? Kumbe babu yangu alitaka amkabidhi uchifu, yeye akakataa, akasema no, mimi nimeokoka, nampenda Yesu, bla bla bla. Yuko kanisani, akaacha vile vitu vya babu. Sasa mtu alikuwa anatakiwa apatikane ambaye ana uwezo wa kuongea na babu ili amwambie kuna siri kwenye hiki na hiki na hiki, fanya hiki na hiki na hiki, utakuwa kama mimi au utapita njia zangu utatoboa. Tumeelewana? Kwa hiyo unaweza kukuta hata wewe babu yako kuna vitu alikuwa anafanya, aidha alikosea au hakukosea, lakini wale wazazi wako walivyokuzaa hawajakuambia ukweli kwamba babu yako alikuwa nani. Na ili utatue changamoto unatakiwa ujue shida ni nini. Tunaelewana? Kwa hiyo kuna watu sasa hivi wanateseka kwenye maisha, sio kwa sababu wamezaliwa kuwa maskini, ni kwa sababu tunaweza tukasema ni brainwash. Yaani sijui wamejazwa, naweza nikasema ni ujinga, upumbavu fulani hivi.
Wamepumbazwa fulani.
Wamejazwa kwenye akili zao. Kwa hiyo wao wanachokiamini ni kile ambacho walivyozaliwa wakaambiwa, sio ambavyo wao wamevitafuta.
Kwa hiyo chifu bwana, sasa kuna mtu anaweza akawa amekusikia vizuri sana akajiuliza kwamba sasa kumbe huyu chifu inawezekana hayuko sawa na wazazi wake, kwa maana unafanya kitu, unafuata njia ambazo baba yako alizikataa kutoka kwa baba yake, kwa maana babu yako wewe. Watu sasa wanaweza wakahisi kwamba kumbe huyu chifu inawezekana ana laana.
Okay. Yaani kwamba nina laana.
Yeah, kwa sababu unafanya kitu ambacho baba yako alikikataa kutoka kwa baba yake.
Aha. Sasa si kuna ile wanasema asiyesikiliza cha baba yake ni mtoto mtukutu.
Ndio.
Sio? Ina maana alianzisha baba yangu utukutu wa kukataa kitu alichoambiwa na baba yake. Kwa hiyo mimi sio mtu wa kwanza. Umenielewa? Alafu kitu kingine, mimi ni mtu ambaye natamani kuwa mtu mkubwa sana. Kwa hiyo baba yangu anaweza asiamini katika kile kitu ambacho babu yangu alikuwa anakifanya. Lakini mimi niliyekiamini ndo kimenifanya kuwa hivi nilivyo leo. Dini au imani ya kwake hainizuii mimi kufanya yale babu ambayo aliniachia au ambayo aliniagiza. Umenielewa? Kwa sababu mimi babu aliniagiza vitu vichache, kwamba anatakiwa nisaidie yatima, nisaidie wajane na nitoe kafara za wanyama. Very simple, ni vitu vya kawaida kabisa ambavyo dini ya Kiislamu wanafanya na watu wengine wanafanya. Lakini cha tatu, mimi huwa simsikilizi mtu ambaye hajafanya kile kitu ambacho mimi nataka kukifanya, hata awe babangu mzazi. Mfano, si nikuulize wewe, nikuulize wewe, nikuulize wewe.
Wanasema simsikilizi baba yake. Niulize. Niulize.
Haya, wewe babako ana hela?
Hana.
Babako ana hela?
Yaani anazo kwa kiwango chake.
Aha, wewe unatamani kuwa na hela kama za babako?
Zaidi ya
Unatamani kuwa na zaidi kama ya za babako. Sasa hutakiwi kumsikiliza babako, unatakiwa usikilize watu ambao tayari wako pale ambapo wewe unatamani kufika. Mi babu yangu alishafika, alikuwa na maisha kipindi ambacho mimi sijazaliwa. Umenielewa? Waliokuja kuharibu mali za babu yangu ni wazazi wangu ambao walikataa mila na tamaduni na desturi za kwetu, mali za babu zikapotea. Umenielewa? Kwa hiyo wazazi wetu ndio ambao walitufanya sisi kuwa maskini, kwa sababu wakaacha mila na desturi na tamaduni za kwetu sisi kwenye ukoo wetu na kabila letu. Wamefuata mambo yao wao ambayo waliambiwa na watu wengine kwamba ndio yanafaa. Sisi tukawa maskini. Umenielewa? Mimi nimeishi kwenye maisha ya kimaskini. Tunaelewana sijui?
Na unaamini kwamba umeishi hayo maisha kwa sababu ya baba yako?
Kwa sababu angefuata ya baba ningeishi angefuata ya babu ningeishi kitajiri kabisa. Umenielewa? Haya, mtu anakataa kitu ambacho anaelekezwa na baba yake, sio? Anaenda kwenye uchungaji, ambao huu uchungaji anapewa posho 170,000. Hiyo hela ambayo mimi mbwa wangu wenyewe wanakula zaidi ya hiyo kwa siku. Sisemi kwamba ni dharau, nakupa tu mfano. Umenielewa? Kuna muda tunawasikiliza wazazi kwa mambo wanayofaa. Lakini kuna muda mimi hata wewe mzazi wangu sio vision yangu. Mimi nina vision na maono yangu, umenielewa? Ambayo mzazi wangu anaweza asione. Babu ya nani siu majirani wasione vision nilionayo. Lakini ile vision ninayo mimi, na hiyo vision anayo Kasamalu, na kuna vision ambayo unayo wewe. Vision ulionayo wewe na alionayo huyu na nilionayo mimi ni tofauti. Mimi naweza nikawa niko hapa, lakini wewe una vision yako. Mimi nikawa nataka wewe uwe zaidi ya vile ninavyokuona, lakini wewe usiwe kama vile ambavyo mimi nataka, kwa sababu wewe tayari una maono yako. Tumeelewana sijui? Umenielewa? Ehe, kwa hiyo mimi binafsi siwezi kumsikiliza mtu ambaye sitamani kuwa kama yeye, hata awe nani. Kama hana kile kitu ambacho mimi nakitaka siwezi kumsikiliza.
Kama unatamani kuwa kama baba yako.
Yeah. Sitamani, mimi sitamani kuwa kutokuwa na mimi sitamani.
Mara nyingi tukifanya interview kwa hiki ulichokizungumza, comment zitakazokuja nyingi ni kwamba shetani anakutesa wewe, maskini ngumu, nguvu ya shetani.
Anaendeshwa na shetani.
Mimi ni bora akaniendesha shetani akanipa hela kuliko nikaendeshwa na watu ambao hawawezi kunisaidia hata nikiwa na umwa au nikiwa na njaa. Kuna watu ambao wanapenda kuona watu wanateseka. Mfano leo mtu akionekana amekamatwa na polisi amefanya tatizo maarufu, watu wanashadadia. Ikionekana mtu kafilisika, watu wanashadadia. Ikionekana mtu mgonjwa anaomba msaada, wanasema tulisema ulikuwa unavimba sana, tulijua tu utaumwa. Umenielewa? Kwa hiyo mimi sifuati vile watu wanavyofikiria au wanavyowaza, mimi nafuata mawazo yangu. Alafu tofauti, mimi namsikilizaje mtu ambaye nimemzidi kila kitu? Yaani naanzaje? Mfano wewe unakuja kunishauri mimi, wewe sasa tuachane na wale, wewe unanishauri mimi, kaa hapa nishauri, tushauriane, nishauri. Unanishauri nini? Ambacho mimi sijakifanya wewe umekifanya, unataka unishauri mimi nikusikilize.
Hakuna cha ziada.
Mimi si ndo wewe ndo unatakiwa unisikilize mimi. Sasa kwa nini mimi nikusikilize wewe? Mfano mimi sasa hivi labda naweza nikawa ndo nategemewa na familia na ukoo na nani, sio? Kwa hiyo ukoo unatakiwa unisikilize mimi kwa sababu mimi nimefanya vitu ambavyo wao wameshindwa kwa miaka yote waliozaliwa waliokuwepo hapa duniani. Umenielewa? Mfano hata sasa hivi ikatokea kuna tatizo nyumbani au mtu kafariki labda, atuombee. Naweza nikasema watasubiri kumzika yule mtu mimi nifike pale. Unalielewa sijui?
Watasubiri kweli, yani hawatazika kwanza mpaka ufike.
Mpaka ndugu wa daa ndo tunasubiriwaga tufike ndo mtu azikwe au hamjui?
Unajua.
Kuna sisi ndugu wa daa tunaoishi daa tunatakiwa tusubiriwe.
Unasikia kwani Godlove amesemaje?
Godlove kasemaje kwani?
Tuzike au bado?
Ametuma jeneza? Kwa sababu wanajua kabisa watu wale, watu wafanyaje, sherehe ifanyike, lazima Chief Godlove pale aseme kitu.
Okay.
Tumeelewana sijui. Kwa hiyo mimi ningependa kuwapa usia ndugu zangu, tuwasikilize wazazi, tufanye ila tupende kuangalia sana wale watu ambao wamefanya vitu zaidi ya wazazi wetu.
Okay.
Umeelewa? Mfano kwa mfano, mimi nimeenda kijijini kwetu, nimelisha watu karibia wilaya nzima, wamekula nyama. Watu wamekunywa pombe, wamecheza mziki, kitu ambacho sio wazazi wangu tu hawajawahi kufanya. Idadi ya watu ambao mimi nimewakusanya kule, hakuna mtu yoyote aliwahi kwenda kukusanya kama nilivyokusanya mimi. Hakuna mtu aliwahi kulisha wilaya nzima watu wale nyama. Hakuna mtu ashawahi kuwaita bodaboda akawawekea mafuta kama nilivyofanya mimi. Kwa hiyo mimi sipendi kufanya vitu vya kuangalia kwa mtu, kwa sababu mimi nafanyaga vitu ambavyo watu hawawezi kufanya. Umenielewa? Kwa hiyo mimi ukiwa unanioji, unioji kuhusiana na mimi, kwa sababu ukiniuliza kuhusu mtu mwingine unanichanganya. Yaani yule mtu anakuwa amefanya nini?
Ana nini?
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.